This one from Proud Africa.
Okay. Hii ni Proudafya na leo nitakuwa na mambo mengi ya kusanua ndani ya dondoo za kiafya. Lakini kikubwa zaidi leo tutaangazia kuhusiana na uzito, na uzito unatofautiana, kuna uzito, kupunguza uzito au kuongeza uzito. Lakini leo na base kwenye kuongeza uzito, na watu wengi wanakuwa wanafanya mazoezi kwa ajili ya kuongeza uzito pamoja na kuwa na misuli ambayo iko poa. Zaidi watu wengi waga wanatumia virutubisho ambavyo ni vya kutoka madukani au vya vilivyotengenezwa na chemical. Mfano kirutubisho mojawapo nachokifahamu ni poda. Lakini leo tu naenda kusanua kuhusiana na njia ambayo unaweza ukaitumia kiasili zaidi na ukaendelea kuwa safe kuhusiana na afya yako. Na tunafahamu kwamba ili mtu uweze kuwa na uzito mkubwa lazima uwe na kiwango kikubwa cha protini, mafuta pamoja na virutubisho vya carbohydrate. Hivi vikiwa kwenye vyakula ambavyo unakuwa unatumia vinaongeza uzito. Lakini mimi ambacho nahitaji kukusanua leo ni kuhusiana na juisi na au sharubati ambayo inakuwa na virutubisho vizuri ambavyo wewe vitakufanya ukae kiasili na uweze kutamba zaidi. Na kwenye juisi yetu au sharubati yetu inakuwa na viambato vifuatavyo. Ya kwanza inakuwa ni maziwa ya soya, lakini pia inakuwa na unga wa oti, inakuwa na tende, inakuwa na rozi, inakuwa na siagi ya karanga, inakuwa na strawberry, lakini mwisho inakuwa na molasses. Hivi vitu vikiunganikana kwa pamoja unatengeneza sharubati yako nzuri ambayo unakuwa unaitumia sambamba na mazoezi. Na kikubwa zaidi tu utakuwa kiasili zaidi na utakuwa na afya njema na utakuwa una afya ambayo iko mzuka kabisa. Usisahau kutufuatia ndani ya chaneli zetu za Proud Africa TV, lakini kikubwa zaidi subscribe, comment, share na kulike.
This one from Proud Africa.
Utakuwa nami mtangazaji wako Mr. Gonzaga. Karibu.